Vacations than sisi wenye tunafanya kazi US. Ashalipiwa flight, sikia vile anasema ati naenda tu kutembea kidogo. Mtu ana kazi 48 hours, 24 hours amekaa kwa TikTok. Si influencer, si content creator, ni Ben 10. Saizi anaenda vacation. Mimi mwenyewe nimechapa mashift za Uber saizi akili inalipuka hata sijalala vizuri.
We, hebu sikiza, mimi ni celeb bro, mimi ni celeb. Top 10 celeb. Wewe ni kome in this Kenya.
Hebu define celebrity.
You define for yourself, you know.
No, nimekuuliza. Si wewe ndio Ben 10. Sasa mimi nimekuuliza, hebu define celebrity.
No, you must, whether you like it or you don't like it.
Hi T, T mambo.
Mimi ni celeb.
Aki T nimekumiss. T nakutumia ka kitu. Wacha kamshandika ingie maza. Watu hawajanilipa.
Mshahara kaingia ama unapewa?
King Master, the difference between mimi na wewe.
The difference between me na wewe ni venye wewe uko US, mimi niko Kenya. That's the difference.
But okay, mimi as much as mnasemaga but mimi hujituma King Master. Mimi am a fucking hustler bro. Mimi watu wananijua. Uliza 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 rende yote mimi piga nao sherehe.
Mi wacha nikwambie.
Unaona watu mimi piga nao sherehe.
BIGDADDY, let me tell you something.
Mimi ni hustler.
Let me tell you something. Okay, let me tell you something. Mimi nisipojituma ama nisipotumia akili yangu hii singekuwa mtu niko sasa.
But King Master una kona wanawake, wewe unawaibia hapa daily. Mimi naenda job, like mimi niko na mimi mpaka nimekaa live nikipanguza mkundu for a whole year.
No, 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 no. No, no. Nimeibia nani? Nimeibia nani?
The whole of last year nilikuwa live nikifanya kazi mkisema hapa tio sijui big ana nini big ana.
Nimeibia nani?
Nilikuwa live in.
Na sasa hii nasikia mnasema anakulipia nini?
Do you know even kwenda kufanya hizo sasa sikizeni kitu moja mjuage nyinyi mabloody fucking.
Anakulipia rent.
Hata hizo kazi za kupanguza mkundu lazima ukuwe na baadhi ya makaratasi. You have to attend a class to be able to get those papers. Watu waende tu kupanguza mkundu ati mtu amekuchukua huko Kenya unaenda kupanguza mkundu.
Wewe si sasa hii unalipiwa rent na Sen ama?
Ati nalipa rent na send.
Yeah.
Send can only send me money through PayPal. Nataka kuonyesha PayPal yangu nionyeshe jina Send.
Na si anakutumianga, wewe unataka kupinga nini?
Tena hajanitumia pesa hata siku moja hajanitumia pesa.
Ah, we koma wewe.
Hata not even one fucking single day.
Me, I wish I could be in US sahii ningekuwa najituma like fuck. Hata sina time ya TikTok. You nigga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tunaenda guys, tunaenda ku nini?
Big Daddy.
Tunaenda ku
Ne apenji.
ah.
Monigi bwana, ok gidwa move on bwana. Atumo ginadi bwana.
Juu ulionyesha kuna mboro kubwa. Mimi nakupigia nikitoka live. Si utulie wewe nawe. Alcohol ina fume. Ulionyesha mboro huku. Ah, mama hawezi move on. Hai chok aki chokora waroi. Sutumia hata lion ya nini? Lion ya maziwa jamani. Chokora. Saizi mimi ni single dad. Ati kiasi. Wewe Menes basi nipige na hiyo simu nyingine basi. Kama kuna namba nyingine, chukua na Nicole na namba nyingine 407 286 8645. 407 286 8645. Piga na hiyo. Iko hapa Italia saizi 407 286 8645. I don't believe these motherfuckers. That I missed you. Wewe ni pesa unataka na sina pesa saizi. Say what you want. I missed you motherfucking.
Mitali mambo. Mitali nitafuta.
Ni dem.
Nitafute after life, okay?
That I missed you. Mind business ukinipigia na kulima block ya mkundu. Hi Megan. Benten unaenda?
Naenda tu kutembea kidogo for 3 days.
Eh.
Alafu then
Imagine a jobless man, guys, a jobless man living in Kenya is going on more vacations than sisi wenye tunafanya kazi US. Ashalipiwa flight, sikia vile anasema ati naenda tu kutembea kidogo. Mtu ana kazi 48 hours, 24 hours amekaa kwa TikTok. Si influencer, si content creator, ni Ben 10. Saizi anaenda vacation. Mimi mwenyewe nimechapa mashift za Uber saizi akili inalipuka hata sijalala vizuri.
we hebu sikiza, mimi ni celeb bro, mimi ni celeb. Top 10 celeb. Wewe ni kome in this Kenya.
Hebu define celebrity.
You define for yourself, you know.
No, nimekuuliza. Si wewe ndio Ben 10. Sasa mimi nimekuuliza, hebu define celebrity.
No, you must, whether you like it or you don't like it.
Hi T, T mambo.
Mimi ni celeb.
Aki T nimekumiss. T nakutumia ka kitu.
Wacha kamshande kaingie mazee. Watu hawajanilipa.
Mshahara kaingia ama unapewa?
King Master, the difference between mimi na wewe.
The difference between me na wewe ni venye wewe uko US, mimi niko Kenya. That's the difference.
But okay, mimi as much as mnasemaga, but mimi hujituma, King Master. Mimi am a fucking hustler, bro. Mimi watu wananijua. Uliza uliza rende yote mimi piga nao sherehe.
Mi wacha nikwambie.
Unaona watu mimi piga nao sherehe.
Big Daddy, let me tell you something.
Mimi ni hustler.
Let me tell you something. Okay, let me tell you something. Mimi nisipojituma ama nisipotumia akili yangu hii singekuwa mtu niko sasa.
But King Master, una kona wanawake, wewe unawaibia hapa daily. Mimi naenda job, like mimi mpaka nimekaa live nikipanguza mkundu for a whole year.
No, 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 no. No, no. Nimeibia nani? Nimeibia nani?
The whole of last year nilikuwa live nikifanya kazi mkisema hapa tio sijui big ana nini big ana.
Nimeibia nani?
Nilikuwa live in.
Na sasa hii nasikia mnasema nakulipia nini?
Do you know even kwenda kufanya hizo sasa sikizeni kitu moja mjuage nyinyi mabloody fucking.
Nakulipia rent.
Hata hizo kazi za kupanguza mkundu lazima ukuwe na baadhi ya makaratasi. You have to attend a class to be able to get those papers. Watu waende tu kupanguza mkundu ati mtu amekuchukua huko Kenya unaenda kupanguza mkundu.
Wewe si sasa hii unalipiwa rent na Sen ama?
Ati nalipa rent na Sen.
Yeah.
Sen can only send me money through PayPal. Nataka kuonyesha PayPal yangu nionyeshe jina Sen.
Na si anakutumianga, wewe unataka kupinga nini?
Sen hajanitumia pesa hata siku moja hajanitumia pesa.
Ah, weko wewe.
Hata not even one fucking single day.
Me, I wish I could be in US sahii ningekuwa najituma like fuck. Hata sina time ya TikTok. You nigga. Mbona amehang? Mimi ningekuwa najituma sahii nisingekuwa na time ya TikTok. Hii ni media inataka kuniambia nini? Hai. You are in the land of opportunity paradise and then unakuja kupweka hapa kwa TikTok. Ah, wewe waacha bwana. Kome. Mimi sahii ningekuwa US, sahii ningekuwa job. Sina hata time ya TikTok. Ningekuwa nakujanga hapa na wasee hi, mko aje, mko poa. Then naenda penye naenda. I don't have to make noise in TikTok. Umesikia amesikia hiyo analipiwa rent aka.
Ai, ati
Sikia. Hebu sikia kenye nakwambia. Sikia kenye nakwambia.
nataka uniambie nani analipa rent?
Mimi no, sen. Mimi
Sen Kenya ndiye analipia rent.
Hebu sikiza kwanza.
Hapa nje, no, King Master, let us have a conversation.
Mimi sa no, wait, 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 wait.
Let us have a reasonable conversation. Sena kwa Europe alipa rent ya US.
Wait, I want to tell you something. Mimi saa hii ningekuwa US, hata singekuwa na time ya TikTok because I could sweat my ass to make something in my pocket kwanza.
I could. Wewe mwenye umeacha kazi Qatar, tukakuchangia Qatar ukatukon, ukituambia sijui mara wewe ni sijui mara ukakuja Kenya ukatubia.
Nikikuja hapa no, sikuacha bro. Hebu sikiza.
Do you know you are one of the biggest cartel kwa hii app yenye wameibia watu, King Master, wewe?
Sikiza, sikiza.
Na hizo mandevu zako zinakaa kama za nini?
Let me let me tell you. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing.
King Master, kuna mtu ametubia hii TikTok kukushinda.
Ona, sikiza.
Ukatudanganya ukiwa Qatar ukifanya kazi za CCTV ati oh mara sijui nini nini ati Beli Black amekuharibia kazi.
Sikiza kwanza. Haya, maliza.
Why did you leave Qatar? Because mimi nilitoka Qatar nikakuja US.
Haya, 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 umemaliza? Umemaliza?
Nimemaliza, yes. Continue.
Qatar nilimaliza contract bro, okay?
Mbona huku renew ukarudi Kenya ukahangaika huku?
Wewe sikiza kwanza, sikiza kwanza. Qatar nilimaliza contract. Na by the time nilimaliza contract kumbuka nikiwa Qatar I lose my mother when I was in Qatar. So venye nilimaliza contract ilibidi nirudi home.
Yes. May her beautiful soul continue to rest in peace. Continue.
Unanisikiza? Na nikasema nitatafuta place yenye nitaenda tena. Unanielewa? So in this year lazima vitu zangu ziingiane whether you like it or not.
Sasa nikuulize.
Kama uko tu hapa unaweka hii macho yako na hii kichwa kubwa hapa kwa TikTok.
Okay. Aya, sikiza, unajua mimi I'm one of those people you'll run to na you will always have my support. Na kitu imefura leo. Nataka kulipuka jamani. Sana kuulizaje, King Master? After mamako ulienda kazika mama Kenya, si ndio?
Niulize.
King Master.
No, no, I didn't. I didn't. Listen, Big Daddy.
Ah, King Master, nimeongea na pia wewe nyamazo nisikize umbwa hii.
Hebu sikiza.
King Master, ni mara ngapi ukiwa Kenya ukatukon ukisema tukutafutie pesa urudi majuu?
I want to correct you with one thing. I want to correct you with one thing.
How many times did you con us ukisema unataka kurudi majuu?
Sikiza.
Just to no.
Hebu sikiza.
So unataka to speak, tuongee sasa.
Hebu sikiza. Sikiza kwanza. I want to correct you.
Mr. Ongea nawe kama if I'm not going to talk to you kama una argue.
I want to correct you.
I want us to be tunaenda na mtaratara. Ulirudi Kenya, ukamaliza shughuli zilikuleta Kenya, whatever the case was.
Aya, endelea.
How many times ukakuja hapa kwa mtandao ukadanganya watu ukisema nataka kurudi Qatar, mimi kuti moja mnitafutie tu pesa ya agent? King Master, ni mara ngapi tulikuchangia? Not once or twice.
Wewe ulichanga ngapi?
Na mimi nilikuwa kwa frontline.
Ulichanga ngapi?
Unajua ni pesa ngapi nilicontribute that time?
No, you are lying. Mimi sikuja hapa nimesema ati nataka pesa ya kurudi Qatar.
King Master tu kuchangia pesa kwa Malisafi kisema unataka kurudi kwa Qatar.
Bro, you are lying.
Guys, please somebody anisaidie.
You are lying.
Mnakumbuka Uchele akikuja kulia kwa Malisafi ile time ali before afukuzwe na Cindy, before akutane na Cindy.
Nakuambia hakuna. No, nobody alichanga.
The night that you met with Cindy, the night that mlienda kukutana na Cindy kwa Airbnb.
Sikiza. Wewe sikiza. Wewe hebu sikiza. Nobody alichanga hiyo siku nilisema nataka pesa kama hiyo. Malisafi walinifukuzanga hawakuchanga. Unanisikiza vizuri? Na nikaacha hiyo story hivyo.
No, hujanijibu kitu moja nakuuliza.
Nikaanza
Before ukutane na Cindy, do you remember the night before kukutana na Cindy?
wewe hebu sikiza kwanza. Hebu sikiza.
Tu huyu jamaa alikuwa kwa dem gani?
Hakuna mwenye
Guys, mnakumbuka ule dem alimfukuza before aende akutane na Cindy because walikutana na Cindy.
Guys, wacha niwaonyeshe chakula kwanza.
They went to a party. Hiyo ni chakula nani amelipa hiyo chakula V ama nani? Cause wewe mwenye najua una pesa kulipia food kama hiyo. Hiyo food nani amelipia?
Wacha wacha niwamulikie vizuri ndio muone. Wacha niwamulikie vizuri ndio muone.
King Master.
What?
Hiyo food nani amelipia?
Tuliza mkundu hapo polepole uone chakula, sawa? Can you see this?
Wewe pia tubushu hapa, we are in a very serious talk. Albino, shukisha mkundu. Sean Kennedy nasikia wewe ndo unalipia rent US. Sean Kennedy.
Nani we?
Sen pia utafute mahali pa kwenda ukifika US. Nasikia ndo unalipaga hii nyumba. Sean Kennedy au kuje hapa. Sen.
Nani Queen, shuke kidogo, tuko na violence.
King Master amesema unalipiaga rent. So Sen ulienda kaambia King Master unalipaga rent.
Shuka kiasi, tuko na violence.
Mimi sena guys, Sen hajawahi nitumia hata shilingi moja.
Big Daddy. Big Daddy, ambia Queen ashuke kwanza.
Ha?
Ni violence mimi na wewe.
Queen, hebu shuka tumalizane na hii maneno. Hii kitabu madau utamwagikiwa na damu by the way.
Me and you.
Shukeni muende, nimechoka.
Hebu jidrop wewe, acha kujiweka kama Zuzu. Jidrop.
Guys, we tap. I'm tired.
Magegi mineno ineno kapteche gi sim koro in dong in mikele ka.
King, hebu King drop aji drop.
Wuok. We mikelo nyathino kae. Ng'ama okawe?
Okakele biro Queen, hebu shuka dakika moja tumalize story. King, hebu tuko host tena.
We are having good conversation.
Uchukue proper.
Ai.
Sen, ati unalipia rent US, umbwa hii. Wewe na ngoja ukanyage US, ni deal na accordingly. Nikushukue kwa airport. Ile ngoto nataka kupiga kwa hiyo kichwa yako. Mimi nimekuja hapo nimekupatia security, nimeact kama bodyguard wako, nimeact kama driver. Wewe unasema ati wewe ndio unalipa rent. Hey, sasa hivi nimekuwa Sen Kennedy. Hey, hebu ngoja niko Master Sen, hold on, wait first. We gotta tuko na business, unfinished business. Tuko na unfinished.
Ne, in
Wewe ulisema Sen analipia rent.
In kikikao ngano kakelo.
Ah, nimeachana na wewe. Hebu sema kwanza historia ya Sen. Hata usema Sen analipia rent.
Wewe unalipiwa rent na sense, nimesema. Mtanipeleka wapi?
So hii nyumba naishi ndani ni Sen analipa?
Si hao ndio category wako hapo. Wewe unasema ati nimekonwa. Wewe ni mara ngapi umelia hapa kama unataka Lions siku ya birthday yako? Ni mara ngapi umelia hapa wewe?
Nililia birthday moja na nililia na sababu.
Hata kama ulilia ni hiyo siku ulilia. You cried like a child.
Barikiwa, thank you for that. Nililia because sikiza King Master, reason yangu ya kulia was reasonable. My MVP aliniruka the night to the birthday, which was supposed to be Roach. After nimepatia Roach 1 million coins. That one I will take pride from. Anyway, saizi tuli make peace na Roach.
Kwani pesa ilikuwa yako? Kwani mlikuwa mna gamble ama?
Hatuku gamble, nilimhost, it was her first birthday on TikTok. I hosted her. Personally, I was calling people walikuwa na recharge, wengine walikuwa wananitumia pesa na recharge. It was effort that I put down. Anyway, that one aside. Mimi kuuliza King Master. Do you know one thing, hata after nimetoka kupasuliwa kichwa, nimetoka pa surgery, na hata nafaa kufanywa ingine by the way.
Niulize.
Naenda kufanywa ingine. Guys, I'm going for another surgery.
Hiyo kichwa yako ilishonwa vibaya. Nani alishona hiyo kichwa?
Wewe umekuja umetutapeli hapa not once or twice. Sasa umelipiwa ndege na mama uko airport unakula chakula yenye umelipiwa ukitukon bado ukina King Master tukon vizuri because kuna time utataka utatukon conship itafika mwisho.
Bro, wewe unauza makende US. Lazima ujue hiyo.
Na nimeuzia nani? Nako ndio sababu mtu mmoja niuzia makende.
Sawa. Na hiyo ndio unaishi nayo. Haingekuwa hiyo sasa ungesha Kenya.
So makende ndio nilinunua hiyo RAV4 nimepaka hapo nje. Na ni hybrid, si RAV4 zile za matakataka.
Yeah, Rafosi yako. Rafosi unathreateniwa kila siku urudishe. Na unalia hapo kwa kamera.
Wewe ni mjinga nini?
Nirudishe gari kwa jina yangu. Sasa hebu nikuulize, lakini hapa ito by the way ngitika seriously. Gari yenye nalipia kwa jina yangu nirudishe.
Ni mara ngapi umepigiwa simu urudishe gari kama tuko hapa? Ni mara ngapi? Wewe
Gari kwa jina yangu nirudishe.
ni mara ngapi umepigiwa simu? Kama si la si hivyo hiyo gari leta hapa. Ni mara ngapi kama tuko hapa? Tumia akili.
You are the most dumbest person I've ever seen, I swear to God.
Who can threaten you something that is on your name? Nani anaweza kuthreaten? Ati we ukijaribu kufanya
Sijuzi naonyesha title guys. Sijuzi naonyesha title ya gari. Guys, did I show you guys or not?
wewe si juzi ulipiga sikiza.
Title ya gari kulikuwa kwa jina nani?
Juzi si ule dema alisema atachukua gari yake kama huja nini?
Anyway, kama sijafanya nini?
Wewe
Back to you, Ben 10. Wewe sasa wanasema ulipe rent.
mimi saa hii
Sasa kama hujatuma rent, I swear to God, ukai kwa hii nyumba. Tafuta pa kuenda.
Big Daddy, mimi nakwambia mimi nikikuja hapo na kupita. Wallahi I swear.
Sikuja unipite. Kwani umesikia mimi nabishana na mtu kwa maisha?
I will be the talk of the town.
Talk of the town where? Unadhani US uta survive na hizo kizungu zako fake fake? Kwanza utapigwa kupigwa na culture shock hata utamanage.
Kwani wewe kizungu yako ni real?
Wewe na vile unaongea kizungu za Kijaluo. Wewe hata US you can't survive. Utateseka huku uende urudi home. Na hiyo ndevu yenye umefuga utanyoa. Unabishana na mimi kufuga ndevu. Wanaona unafuga mafence huku.
Hizi zako ni dawa umepaka. Mi yangu sijapaka dawa.
Dawa nini nimepaka?
Hizi ni GMO. Hizi ni GMO umepaka hapo.
Lakini Ben 10. Mimi napendaga audacity ya Ben 10. Ben 10 ako na audacity. Ako na hata trip yenye anaenda saa hizi amelipiwa na mwanamke. King Master, do you even have a credit card? Uko hata na debit card?
Yeah, I have them here. Can I show you?
Uko hata na bank account?
Can I show you? I have them here. I have my cards here, bro. What are these? Wacha nikuonyeshe ndio sasa ujue. Sisi ni wacha ngoja. Sijui wacha niwache kukuonyesha because utaanguka.
Baba, you've been wearing that jeans too long. Go put on your tracksuit. Yeah. Yeah, put something else. You've been wearing that one too. They did. Go wear the green one.
So bro, work hard. Wachana nao wanawake wengi. Sawa?
Ungekuwa umesimamisha Range Rover ama nini ndio kuja uniambie. Ungekuwa hata na RAV4 kama yangu hapa nje hybrid. Ngoja kwanza usikie.
Si yako.
Ngoja usikie.
Hiyo iko kwa mtu sahihi, ikipigiwa simu narudisha kwa yard.
Ngoja usikie. Iko kwa mtu anaisimamisha kwa mlango yangu, si ndio hii hapa inatoka.
Mlango yako sahihi kwa mwenzake akisema tunarudisha kwa yard.
Ah, siwezi badilisha nini. Si ndio unasema narudisha kwa yard. Je, ungekuwa unatoka unafinya hivi. Ti ti ti. Unasikia je? Unasikia sauti?
Mbona hujafinya?
Si ndio unasikia?
Fungua. Fungua, fungua tuone. Fungua.
Aya, fanya hivi. Nakuonyesha number plate yangu kwa live. Enda urani number plate. Iko kwa nini ya government? Kwa portal ya government.
Bro, fungua gari.
Niambie iko inaita jina nani? Ndio kuja uniambie gari ni nani mbwa hii.
Ona, fungua mlango ya gari.
Motherfucking.
Fungua mlango ya gari, fungua mlango ya gari. Fungua mlango ya gari.
Napenda vile nakosesaka usingizi. Aya, ngoja usikie vile naguruma. Hii gurumi kama ile tuktuk yenyu. Ngoja usikie. Ngoja usikie. Ngoja usikie sauti.
Guys, siku hizi gari ni investment ama ni achievement?
Ah! Sasa sikia vile umechange story. Ah!
Huko US. Tuonyeshe maploti bwana na mashamba na manyumba. Hizo ni takataka unatuonyesha.
Sikia vile umechange story. Investment zako sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza.
Wewe unaishi
Ah, hebu ngoja usikie, ngoja usikie, ngoja sikia, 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 sikia.
unaweza enda kuishi kwa gari saa hii. Ah, wewe wacha.
Whatever your investments plan are not mine.
Sasa wewe unatuonyesha gari na unaishi kwa jirani.
Mimi tusikize. Ah, sikiza wewe, shida yako unaongeaga mingi, hutaki watu wengine waongee.
Wewe ni fala nini?
Let me tell you one thing.
Unatuonyesha gari na unaishi kwa jirani.
Let me tell you something, King Master. Your plans with your terms of investment are not my plans. Whatever you want to achieve in life, that is you with your plans. Some of us, we are very satisfied with the places we are and whatever we've reached in life.
Bro, and
So kama investment yako ni nyumba, if having a house is what's determined to you as an investment, it's not the same thing that applies to me.
Wewe invest yako ni investment.
Wengine wetu hata kuvaa sandals kama hizi, the soft sandals from Adidas ilikuwa achievement cause tumeenda shule mguu tupu. Tumeenda shule na ma shorts zenye zimetoboka shimo kwa matako.
Bro, ngoja nikuonyeshe kiatu nimevaa.
So kama unakuja hapo anza kuniambia ati sijui investment yako ni nini, wewe mwenye ona viatu zenye umevaa.
Ngoja wewe punda nini? Unaona hii kiatu nimevaa?
Una hii kitu nimevaa. Ngoja nimulikie kwanza.
Bro, wacha kujaibisha. Nikikuonyesha shoe collection yangu utazima kamera yako.
Ah, ngoja. Umenionyesha sandal. What is this? Unajua hii kiatu?
I was giving an example.
Unajua hii kiatu?
Hizo vitu zenye nimevaa zinakaa tuktuk.
Wewe. Hii kiatu ni noma.
Hizo vitu zenye nimevaa zinakaa tuktuk. If I show you my collection of shoes, you will not even like it.
Wewe investment yako ni makende hapo US. Ndio maana hao wanawake wanakupenda. Investment yako ni makende. Kama hiyo hakuna, umeisha.
Hebu ngoja, sasa tunaringa na viatu.
Kuisha.
Uko na nini? Do you have Timberland boots?
Ah. Si mimi niko na Timberland mingi guys. Mwambie niko na Timberland ngapi? Niko na ya white, niko na ya black, niko na ya grey.
Uko na J's?
What are those, bro?
Uko na 23s?
Hmm?
Uko na 23s umbwa hii.
Ona mwanaume mkubwa anaonyesha viatu.
Ngoja, simeweza kuonyesha viatu. Sasa nataka nikuonyeshe collection ya viatu. Siwezi change camera. You want to see the shoe? Uko na 23s?
Ungeniambia kama niko kwa nyumba nikuonyeshe viatu, wache hizo takataka unanionyesha.
Na ukumbuke zako si za US. That means uko na zile zinaitwa aje? Uko na Under Armour.
Hakuna bwana.
Hebu uliza ndio najua kiatu kwa hizi ni ngapi? Hii italipa rent yako miezi 5 mbwa hii. Gasia wewe. Sasa nikuonyeshe hizo peke yake. Anyway, wacha nikwambie kitu moja Ben 10.
Sasa wewe mwenyewe una
Mimi nimekwambia kitu moja na I'm repeating the same thing. Ben 10. Eat well while it lasts. Cause hizo nini zako zikidry, wamama wakifunguka macho, King Master utasafa.
Let me tell you. Let me tell you.
Na hiyo inafanyika, it's happening to your ex right now. You should read between the lines. You see what your ex is dealing with.
Sikiza.
Ex wako saizi ni Mungu anamcharaza. Unaona ule ex wako alikuwa analia kwa kamera anapata 20 50,000.
Sikiza kwanza.
Huyo ex wako saizi amefikiwa, ni Mungu amefungua watu macho.
Na hata wewe na hata
Zile makelele alikuwa anakuja hapo unalia sijui 2 minutes umepata 1 million. It's no longer happening bana. Utapiga nduru hapo utoke na $10.
na wewe umepata lives ngapi kwa hii TikTok?
Kwani ni kesho?
Na umefanya investment gani?
Mimi have never, King Master, I would not be on level 40 if I was withdrawing.
Umeinvest kwa level
I swear to God. Most of the coins mnapigaga kelele nazo hapa nilikuwa na exchange nawapatia. Mimi sikuwa na withdraw.
At level 40 na level 40 na hizo ni exchange coins. Ni zilikuwa pesa zako.
Ndio nakwambia I was also giving lions.
Idiot.
Unakumbuka ule girlfriend wako wa Europe? Ule girlfriend wako wa Europe alikuwa ananipigia simu usiku wa manane, anataka lion, naenda na recharge na pesa yangu namtumia.
Girlfriend wangu mgani?
Yule mwenye ulikuwa na simu ukimwambia vile unamtaka.
Ah, wewe unaniambia nini wewe? Hebu piga story.
Ukimwambia vile utamdinya vizuri kushinda vile.
Piga story nyingine.
Lakini King Master, wewe uko na sifa tu ya kuimbia wanawake vile utawadinya vizuri TikTok. Nini ya maana ungeambia wanawake?
The different with me. Unajua wewe mko same WhatsApp group. Kazi yao ni kuonyeshana.
King Master. Sio ndio nilikuwa naambia ule ex wangu wa Europe vile utamdinya vizuri. Lakini mimi napendaga kitu moja napendaga ka Ben 10 kanajitambua though. Mimi namwambia atumie hiyo pesa wisely by the way. When those wells got dry, bro, you gotta face that shit real hard in the ass.
Pesa ya nini wewe? Pesa ya nini? Nyinyi mkionaga mtu ameenda mahali amepelekwa. Nini shida yenu ni nini? Ni nini?
But ni wamama King Master, you don't have a, like what is your professional as a person?
And you, what is your person professional? Ni kudinyadinya wanawake hapo.
No, mi nilishajitambua. Mi nilisema mimi ni caregiver.
Ah, wewe wacha bwana wewe.
Simuli wakati nilikuwa engineer Florida mli.
Na kuambia Big Daddy, Big Daddy, I'm telling you this for free.
Papa, go change. We gotta go.
Sikiza. Sikiza kwanza.
Go change your t-shirt. Uh-huh.
Sikiza, haungekuwa na baby mama hapo US sahi. Sahi ungekuwa ushafika Kenya. Sikudanganyi.
So hebu niambie bibi mama ni protect aje? King Master, acha nikwambie, unataka leo nifunguke.
Wewe ni umbwa. Funguka.
Hebu toa hiyo simu yako ya matakataka mbele ya kamera. Unataka nifunguke?
Fungua. Funguka.
King Master, I'm saying this and I'm not saying this to disrespect anybody. I'm saying this as a truth. Baby mama wenye mnashindaga mkipiga nao kelele, none of them has ever been there kunisaidia na vitu zinataka mtu asaidiwe na hapa US. Hapa US nimejisaidia kivyangu with few friends that walisimama na mimi. This is not something that I would ever apologize for.
Nini inatoka saa ngapi? Inatoka saa ngapi?
Guys, mnajua huyo best yangu mwenye amesimama na mimi akanisaidia when things that needed to be in this country zilifanyika. Hebu mwandike jina yake hapo chini. Endeni mwandike King Master na mwandike hapo chini jina yake.
We nakwambia. We Kenya ninakwambia ni kitu moja.
Mimi kama kuna mtu napatia glory ni Damaris Obiero.
Hebu sikiza, sikiza kwanza.
Damaris ndio aliniongelesha.
These women that you have, they give you shelter to kneel on. You motherfucker, unanisikia?
Are you fucking serious?
Yeah, I'm serious. I'm serious. Wewe uko na nyumba wapi? Ulibuy nyumba wapi uko nayo?
Ndio nakuulizaje?
Idiot.
Hebu ngoja nikuonyeshe.
Hata saa hii,
I hope sitashukishwa. Do you know how I got this thing? Guys, wachani hebu ngoja ngoja ngoja.
hata saa hii uko kwa nyumba ya loan.
Do you know how I got this thing?
Wewe, wewe na hii kichwa yako kubwa saa hii.
What is this? This is the most important thing in the US. How did I get this?
Sikiza, hata sasa hivi kwa Luoch
Hii ni nini? Hii ni nini umbwa hii?
Bro, hauna nyumba yako. Sasa uko kwa Luoch. Nyumba yako iko wapi?
Aluta anaishi Florida. Kwani Aluta ataishi places mbili at the same time?
Wewe ni fala ni. Kaa hapo, tuliza mtoto pole pole na nakuja hapo tupige mboka pamoja.
Aluta ataishi two places one time.
Big ball in the town.
Hakuna hiyo utakuja hata visa huwezi pewa. Utasema kizungu gani kwa embassy ndio upewe visa? Which English, King Master, will you speak kwa embassy upatiwe visa? Utaambia what are you going to tell the interviewers? Because first of all, you're very poor in expression.
I do what I done. I do what I done.
You don't speak straight English. Unaongea kama mkora. Utafika huko wajue wewe ni mwizi, wajue unakuja kukwama US, waone hizo ndevu zako wajue wewe ni Kings of Ben 10s. Kitu umefuga ni ndevu peke yake.
Mungu anisaidie, Mungu anione. Unaona venye sahii amesema, Mungu anione. God.
Ni ndevu peke yake umefuga. Wewe upate visa utoe wapi? Ati ulete ukuje US hizi na vile Trump amekaza route. Wewe atakuona kwa embassy wajue huyu anaenda kufuga ndevu US.
So unajua tu nikifika hapo makio yako hiyo haina market.
Maki yangu ina market wapi? King of Ben 10.
Unajua nikifika hapo market yako haina market.
Simple. So hebu imagine look at the list of your friends.
Yaani umbwa bwana.
Wote ni matapeli. Timo Bamba. Hebu mention your friends, sitaki kwa mention hapa. Mimi sitaki kucharazwa. Mimi I can stand you but I can't stand.
Wewe pia ni wewe pia ni ombaomba. Everybody in TikTok is a beggar. You are a beggar, bro.
What have I begged for?
Idiot.
What have I begged for the last few months? Guys, siku hizi hata nafunguaga live.
Everybody in TikTok is a beggar. Kama unafunguaga live, you are a beggar, bro.
Guys, of late, mimi hufungua hata live nikikuja hapa nikisema sijui mimi nishaisema mtu tap screen, ashare live.
No. Bro, you are a beggar. When you are kama unafungua TikTok, you are a beggar. Take it to the bank.
Mimi I come live to have fun with my people.
To do what? To do what? And unaomba money gun kama kiwete? Ai. Wewe nini unaambia watu wewe?
King Master, do you know for the last probably 6 or 7 months, sijawahi hata withdraw pesa za TikTok. I exchange hizo coins na patiana. I exchange those coins, I give them back. For the last almost, after my birthday, I think birthday yangu ndo ni withdraw probably $1,000 and that was it. Most of the coins mliona, birthday ilisambaratika na nika exchange coins nikakuja nikapatiana hapa Lions na mahasira mingi.
Let me tell you
Karibu Lions 10.
let me tell you let me tell you something. When you are in TikTok, Big Daddy, you are a beggar. Permanent beggar, bro.
What are you doing? Sir, go change the shirt. Now stop kneeling down. No, sir.
Guys, it's time to go. Nani Biggie?
But we're gonna put down. You're going to your aunt's place.
Biggie, Biggie, it's time to go, okay?
She's coming for you. Huh? No. Oh, it's time to Ben 10 to nini to get into the plane ndege amelipiwa.
It's time to go, sawa. So, wewe tutaonana baadaye.
Ben 10, I wish you all the best in life, but kula na mahesabu because very soon the river will be dry and you will suffer like nobody's business.
Bro, mi river ye sikiza.
Nilikwambia sikiza Ben 10, sikiza. This is a friendly brotherly advice. As now that the river is flowing, please work with it wisely. Kama unaweza tafuta course ufanye, kama unaweza invest kwa kitu kidogo, cause wamama watapunga pesa na utateseka. This goes to ule brother yako anashindaka akifungua microphone kila saa, anasimama kwa kamera, alikuja hapa sijui mara ni KDF, mara ni DCI.
So this
The next thing ameshikwa, ana hata 100,000 ya kujitoa.
Ebu sikiza kwanza, Big Daddy. Me, I don't chase people, I chase myself. So when it's my time, it's my time. So you fuck off, be yourself and do well. Focus.
Yaani umeanza kutoa na hujafika hata US. Guys, hebu msikizeni. Be yourself. You know when it's my time, it's my time. Umeanza kukua Lil Wayne kwa airport. Ukifika sasa utakuwa nani? Utakuwa Kanye West ama Birdman.
Sasa mko poa?
King Master, kuja hapo tusalimie.
Mambo?
We Ben 10, all the best though. Safe flight.
Yeah.
King Master, hebu nunua chakula uende kukulanga, tunakuonanga tu TikTok.
No, I'll buy next time when I come.
Yeah, hebu
Sawa?
Utabuy next time.
Yeah. Okay?
Unajua uko mavitu.
Ina chakula amekula janunua. Hebu sikizeni huko nyuma guys.
Yeah.
Ama uko King Master Square. Kuna time watu wana scan ticket. Na vile simu mafans, hebu utanionanga kwa live yako unanionanga.
Hebu sema nakuambia ka Big Daddy mimi ni celeb na utaki kusikia. Wewe ni father ni.
Celeb wapi? Celeb where? Celeb what?
Sawa.
Yeah, imagine vizuri.
Si unasikia si mmenitambua mimi sikuwa nime notice.
Eh, uniangalie kwa live yako utaniona Nirudi.
Okay, sawa. Who knows you with this forehead?
Niko na hiyo umbwa hapa.
Kingmasa, kama wewe ni celeb basi mimi ni celebrity.
Niko na yeye hapa hivi.
Unaenda vacation club?
Yeah.
Unataka kukuita.
Ate?
Nyumba upate imeporwa kama ya nani ya Janabi.
No. Mi place nakaa place kuna security and is a rich place, so hakuna mwenye anaweza ingia hapo.
Ni mafanzi wako basi.
Okay.
But you don't tambua si. Hakuna mtu hata siku hiyo alikuwa kwa kesi pale.
Si ni, utampea kidogo. Hebu weka tu.
Kuna mtu alikuwa anaita Donnom time ya Inda. Kuna msichana ushaita.
Oh, you always go there? Unaendanga?
Eh, kuna demu ushaita huko, si ndio? Eh, she's my cousin. Anaitwa Lily.
Oh, is your cousin?
Eh, Miss Mothe, sijui kama unamjua.
Ah.
Hello?
Nakuja hapa nikikuita Kilimani Beauty.
Sawa.
Usiseme Beauty panda hapa.
It's okay. Nimekutumia kitu kingine kidogo utampea kiasi.
No problem. Thank you.
Sawa.
Bye.
I see you. Big Daddy, oh, yani bado hizi masimu za Tecno bado zinakuwa US. Scanning what? Ticket. Guys, mko aje? Mko aje watu wangu?
Anyway, Chwalis, Chuopists, all the best, man. I hope yuko mahali unaenda ki I hope it works well for you, okay?
Bye, Audrey. Take care. No, Big Daddy, I want to tell you something. Whether Go wait.
Kwa hiyo sikiza kwanza advice wewe mbwa hii.
Ngoja, ngoja, ngoja.
In the line of malaya kama malaya mwanaume, I hope it goes well and it works well for you.
Ngoja.
Sawa, my brother?
Sikiza kwanza, another thing.
Mimi mwenye nimesema niko na gari yenye natishiwa nirudishe.
Ne, Omera. Tigimandi no maber.
Tumesema pata sijui nalipiwa nyumba na Sen. Mimi nishadinya Sen mkundu.
Si akikupea unadinya.
I can be anything but not gay.
Mimi wacheni niende bwana. Big Daddy, tunachekiana nikifika destination. We're gonna get each other, bro.
Safe flight, my brother. Much love, but take care of yourself, man.
I will, bro.
Tutakutana baadaye.
Cheers, even you take care. Okay, bye.
Nasalimie majuza huko. Asalimie majuza huko mahali anaenda. Guys, walete nani? Mbona walete Shiro? Mimi nataka violence leo. No, ni RC RC. Eric, can you get ready? Put on your black socks that I bought you yesterday.
My mom back. And my
What? And hi, Lola.
Hi, Big Daddy.
You're glowing. What's going on, Lola?
Ah, me, when I start to tell you, I will not finish.
Ah, now tell me. Tell me even half of it.
But then again, eh? It's because these Kenyans, we told them like, hey, you know, you need to help me meet a specific goal, and then they did. Now the time is here, so that I can go and celebrate Valentine's. Though it's too late, but like I have to do it Valentine's. So for me, I'm about to do happy belated Valentine's. That's why I'm glowing.
Oh, how is love taking you though?
I'm good.
The love is treating you well with your new Kenyan wife, girlfriend?
Yeah, at this point, are they still new?
Of course, it's still new. You guys have not met. It's new until you guys see each other physically.
Okay, yeah.
Do you know why? Because I'm saying that. I've dated long distance. Sometimes these long distance relationships end up in the dustbin. Somewhere under the garage with no trace of love that was ever existing in one time or in one place or another.
Know what I mean?
Yeah, but you know, some have actually ended up working. So
Yeah, some have worked, by the way. Actually, as I'm talking to you, I have love from the German that we met on this app. She was here a few days. She came, we met. It was nice, lovely, still lovely. Ghafla bin vu matusi kwa internet kikamwagika kama maji, kikaniramba left, right and center, but still tuko pamoja. You understand Swahili?
But do you know some things have nothing to do with distance sometimes?
Poison back.
Close, whether you guys are close or whether you're far, if it's meant to happen, it will happen. Like sometimes it has nothing to do with the other.
So what?
I said sometimes distance is not even the actual problem because someone could also be close to you and it still not, it won't work out and you won't even remember if you
No, distance becomes a problem when, okay, as a professor of long distance relationship, I think the biggest problem is usually coming from when there's no attachments, when you get tired of communicating. Diana is addressing you. Diana can address me all she wants, but tell her she's a victim of environmental. She does not even have a green card to begin with. I dare her to show us her green card today so that we can continue that conversation. She wants internet war. Tell her to bring it on. I want her to show, guys, go tell Diana Rose Big Daddy amesema aonyeshe green card yake. Then we can start that conversation from there. Tena tunataka wakimbizi, atuonyeshe green card. Because first of all, she's not even a citizen. She came to US seeking refugee under inaitwaje? Environmental, that thing, something like that. Diana si citizen, hata ana green card. Akuje hapa tuambie, atuonyeshe. If she, I dare her, guys, if she show you guys green card, then we can have that conversation. Until then, it's null and void. Eric, throw this for me. Put this in the bin. Mimi, I would proudly say I'm not a US citizen, but I have US citizens. Put those in the trash. I have three kids that are born in this country that are US citizens. Wake walibebwa na meli kama mzigo wakikuja huku. Wangu wamezaliwa huku. Wangu hawana green card. Wangu hawakupewa social security. Walipata walipofika huku.
Niletea huyu ni nani umeniletea hapa?
What the fuck is this? I don't like this one.
Father of nation. You are bringing the father of nation to me. Hey,
Why you bring this one to me? The one that her hair begins from in the middle of her hair.
why are you bringing the father of nation? Na Big Daddy, wacha nikwambie kama singekuwa na ningekugongea wasichana wako wote.
And of late, by the way, let me tell you something, Leila. Of late, this person of yours is busy flattering with my ex. I don't know what they want. I don't know if they're planning to kill me or something.
Which ex?
Man, bitches are hey.
She's busy flattering with my ex.
Who's your ex?
Yako.
She knows. I don't want to mention her name. She will charaza me if I mention her name. She will talk about me the whole day and night. I don't have that energy.
Ni ex aje na hajai kukupea? Ni ex aje na hajai kukupea? Kwani una akili? Lakini anyway,
Huko amenifanyia mavideo kwa nini? Kwa bathtub. You didn't see the way jealousy was driving her crazy. She was busy on bathtub saying things and making, saying, oh, sijui she's the only one access, sijui angoa angoa. Ex have never moved on. When you see something big carved all the way up, moving on is hard. You can forever get stuck in that point.
Nakuanga na sura personal.
Leila, do I have really personal face? Just be honest.
She is not Leila. Her name is Lola.
What?
Am I ugly, Lola? Am I not a good looking old man?
Mwambie Usiogope baby, mwambie.
I'm not talking to you, Emma. Can you just shut the fuck up?
Say yes.
Lola, be honest.
Ndahukumu.
I know you're on the other side of the island, but be specific. Am I not an attractive person? I may not be your choice of a person, but do I not look attractive?
Baby, Usiogope kwenda kwa shetani. Baby, usiogope kwenda kwa shetani, mwambie ni sura mbaya.
Ah, siwache ongee maze. Ni nini bana wewe?
Basi muulize nime
Hebu jibu.
Basi sorry.
Vile umeambiwa usiogope kwenda kwa shetani.
Mimi nishasema wangu.
Si wacha seme, si useme.
Oh, you're actually asking.
I'm asking you, Yes, I'm asking you.
question. Well, I don't By what standards I have to judge on someone's I think you are beautiful to someone.
It's not standard. I'm just talking of like a basic look.
You're good looking to yeah.
There are people you look at this person and you say this one is
In your own
you receive 15.
whatever. You're beautiful to someone.
What?
Baby na wewe mbona unakubali kudanganya?
What did you say?
Ah, baby, mi siwezi kudanganya. Si ni mzuri for somebody.
Tell the kids, move back, move back.
I don't know.
Si mzuri. Sasa unataka anitusi?
Emma, tunajua ni hivi nakusumbua, but it's okay, you will heal in another life.
Ni nyege. Anko. Hata tusiende mbali, ni nyege.
Nyege na kuna na nini? Kwani ujaenda nini? Ujaenda Belgium?
But si ndio nimetoka kuvaa, kujaona vibaya
Na Emma pia nikuulize, ukwage na nini? Uchokage na pepo ya ngono ya kudate long distance. You can't date somebody that is around you. Uko sijui umetoka US, umeenda sijui Belgium.
Wewe umedate long distance na ikatoka kwenye na imetoka kwenye imetoka ika.
Why the fuck can't you date somebody that is close to you?
Ndio nasema hebu nisaidie na. Yeah?
Why are you struggling to open the door ni kama unafungua nini?
What's up? Ah, unikome. Hi.
Emma, uchokage na kudate long distance?
Ah, but you, then you who is talking about Emma, you just said you are in love with someone in Germany now. Also, can you tell can you tell what your heart who to fall for?
No. My person, listen. Mambo vipi? Si kama msalimie watu wako wana.
Sasa Baby huyu ni Mulaya tu asikupe pressure.
Kama kama wakama na.
Huyu ni Mulaya.
Nimeko-host Emma na demu wake.
BigDaddy, can you tell,
Unajua ule ule
Hebu nione ni nani?
can your heart?
amechanganyikiwa na maisha.
Ah,
Si unajua ule
Hebu nione.
amechanganyikiwa na maisha.
Emma amechanganyikiwa na maisha.
Wewe ni mchokozi.
Kukuliko tangu utobolewe akili walikung'oa akili.
Engineer Fietu.
Walikung'oa akili tangu wakutoboe.
Engineer Fietu.
You having breakfast right now?
Kuna nini? Utapikia something to eat?
Bibi umetoa wapi huyu mtu na
Kuna egg.
Kwanza
Wewe turudi gani?
He sent me a request and he never does, so I was surprised.
mapema na huko hapo.
I thought
Nakwambia huyu. Na hang network yangu ni mbaya.
By the way, wacha nikwambie Emma, huyu demu wako alikuwa mzuri until ukafika hapa. Wewe ndio umefika kwa ile hivi karibu vitu. She was really cooperative.
Unaweza nigongea wewe, siwezi kukuamini.
cooperating with what?
Shuka hapa uende kwanza.
Ah, mimi siwezi kuongea, mimi ni ugoya.
Wewe unaweza nikache nikufollow.
Huyu ni best yangu. By the way, demu wako is my person person.
Eh, baba of nation, you want to also give us another baby? Go. We don't want your other baby. Wewe umekuwa father of nation.
Lola, you want a baby?
Watoto umejaza left right.
Ah, no.
Baby mwambie aende uka
So why is she saying that I want to give you another baby? How am I giving you another baby? Kwani through osmosis ama?
unakuja kumkatia katia saa zile.
Maybe she thinks you want to be a sperm donor.
No, I'm not planning to be another child, another father to any child that I'm not. Like I'm not planning to have any more kids.
No, not a father. You would be a sperm donor, not a father.
No, believe me, you, I would never, Emma and Lola, I would never donate sperm where I'm not going to be responsible.
Guys, it's raining right now. It's raining.
I have to be in my kid's life. Hata kama nakuwa the existing father of another hand, I can do that. But I cannot donate sperm in places where I will never be recognized as a father to that child. I'm not doing that. Dana Rosa anakuchamba. Ameni Dana Rosa aonyeshe green card, guys.
But I like
Then we can chambana hapo kwa hapo. Kama if she's not showing her green card, there's nothing I'm arguing with her about. Tell her to show you guys her green card. Acha ni brush quick quick, mama tuanze.
Na huyu Umefika.
Wewe alishawasha meno kitambo.
You know, baby, the fact that he's a good You know what I mean?
Eric, can you change? I don't want to put something else on.
He's a good father. He can fail. You remember like last time when I was telling you that someone may fail to be a good partner, parent.
Hello, hiyo si ni ile kuku ya juzi. Ni ya jana na ya juzi. When was it?
Guys, I don't know whether it's my network hata kama ni
Hiyo tulikula sasa. Utatupikia? Ama tuchukue fish tukirudi tukitoka Hong Kong.
You guys sound like you're so far.
Come on, Eric.
But maybe we were supposed to be playing.
BigDaddy,
Huh?
I wanted to play a match.
Oh, come.
Hata sisi tukacheza.
Let me excuse you guys. Nyamashir.
Bye BigDaddy, follow me on this account.
Hiyo kipara yako ilambwe na shetani.
Follow me on this account.
Okay.
Kwani ulibaniwa?
Na hiyo kichwa yako iendelee na hiyo akili yako iendelee kutobolewa.
Kumbe ulibaniwa. Kumbe unajifanya ujina unabaniwa account umbwa hii. Ulikuwa unaongea mbaya. Ukaraki kakuramba ng'ombe.
Hebu mjidisconnect wewe na huyu bibi yako fala kama wewe. Umemrecruit kwa ufalazimu yako.
I swear this one can really love hard on someone. Guys, I don't know what's wrong with my network, but it's raining here. It's raining here. Baby, can you hear me clearly or do I have any?
Nah, I can hear you. It's kind of like cracky, but I can hear you.
Yeah, it's raining here, so I don't know what's happening, guys.
Let me go.
Drop when where follow me. I'm gonna drop, then you follow me.
Guys, hiyo ni electric toothbrush. Najua mademu wengine wanaweza tumia hii kama dildo. Hii inagurumaka na ina vibrate. Najua kuna mademu wengine wakipata hii watatumia kama dildo. Chungana nao. Wakenya ni hatari. Najua kuna demu mwingine akipata hii
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.